Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mzima, namshukuru Mungu, nawakaribisha sana katika kipindi chetu kizuri Eunice Ministry. Kwa majina yangu naitwa Eunice Njau, karibuni sana sana. Nataka kuongelea topic nyingine ambayo ni ya vijana. Siku ya leo tujifunze masuala ya vijana. Kuna vijana wengi sana katika dunia hii wanaingia kwenye ndoa kwa peer pressure. Yaani kuna pressure inawasukuma mpaka anajikuta ameingia kwenye ndoa. Kama hujajiandaa kuingia kwenye ndoa, usiingie kwenye ndoa kwa sababu umeambiwa na fulani au kuna fulani amekusukuma, amekwambia uingie kwenye ndoa. Ndoa nikwambie sio kitu rahisi, lakini ndoa ni kitu kizuri, ila ndoa inahitaji maandalizi. Kwa mfano wewe ni kijana unaingia kwenye ndoa, hujajipanga, hata una kitanda, unataka huyo dada akalale wapi au unataka mkaishije? Unatakiwa uwe umeshajipanga tayari. Na wewe kama dada unaingia kwenye ndoa hujajipanga kisaikolojia kwamba mimi ninaacha vingine vyote, ninaacha marafiki zangu, ninaacha vitu vingine vinavyonifunga, ninaambatana na mme wangu, tutakuwa mwili ni mmoja. Ujue hapo wewe dada, kama ulikuwa umezoea unaamka asubuhi saa 4 unaanza sijui kufanyaje, unatakiwa uamke, kuna mtu wa kumwandalia, kuna mtu wa kumtake care, hata kama na yeye anakutake care, lakini wewe ndio una majukumu yale makubwa kwenye ndoa. Kwa hiyo nataka nikufundishe kitu kimoja. Unapoingia kwenye ndoa, cha kwanza uwe mkweli. Kama wewe dada unajijua kabisa wewe sio bikra, wewe unaolewa wakati ambapo uliwahi kuchovya asali huko nje, uwe mkweli. Na unakuwa mkweli wapi? Kwenye uchumba. Usije ukaingia kwenye ndoa wewe umeshafanya mambo yako huko, alafu unamdanganya mkaka wa watu, mimi ni bikra, sijawahi kufanya hicho kitu. Ujue mkishaingia kwenye ndoa atagundua tu wewe sio bikra. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi zinavunjika honeymoon. Yaani mmelipa gharama kubwa, mmefunga harusi kubwa sana, mmefurahisha jamii, lakini mkishafika honeymoon, usiku ule wa kwanza ndoa inavunjika. Kwa sababu gani? Uliingia kwenye ndoa na uongo. Wewe uliingia kwenye yale mahusiano ukajenga kwenye misingi ya uongo. Sema ukweli. Mimi katika wakati nilikuwa sijaokoka niliwahi kufanya hivi na hivi, niliwahi kuwa na wakaka, niliwahi kufanya nao mapenzi ukiwa huko duniani. Wakati ukiwa ndani ya Yesu haukufanya ndio, lakini uwe mkweli. Usije ukamwambia mkaka wa watu wewe ni bikra, afu mnafika kule anakuta wewe ni barabara. Akiingia ndani one way hawezi, amna mahali anapokwama, anapitiliza tu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa uwe mkweli, mwambie kabisa, mimi nimefanya 1 2 3 ya dunia yakanichosha, nikaja kwa Yesu nikaokoka. Mungu atakupa mtu ambaye atakuelewa, atabebana na madhaifu yako, atakubeba wewe pamoja na udunia wako uliokuwa nao huko. Sasa utakuwa umeingia ndani ya Yesu, atafurahia ujana wako. Lakini kama wewe utaingia kwenye ndoa na uongo, mimi sijui ni bikra, alafu akakutana na wewe sio bikra, ujue hicho kitu kitamuumiza, hatawahi kuishi na wewe vizuri. Hata kama ndoa haitavunjika, mtaendelea kuishi pamoja, lakini atakuwa na maumivu. Atakuwa anajiuliza, hivi huyu mtu kwa nini alinidanganya yeye ni bikra? Kwa hiyo hata tukiwa ndani ya ndoa anaweza akawa anaenda nje anafanya mambo yake, alafu tuko pamoja, hatawahi kukuamini. Lakini kama utaongea ukweli, ukaingia kwenye ndoa na ukweli wako, mtakuwa huru. Na wewe kijana wa kiume, mnapoingia kwenye ndoa, sema ukweli, mwambie ukweli, mimi sina kitu, mimi sina gari, hili gari unaloliona ni la baba, mimi huwa namuomba baba naendesha. Mwambie ukweli wako, usije ukaingia kwenye ndoa dada wa watu anajua anaolewa na milionea, kumbe huna chochote. Mwambie tu ukweli, mwambie mimi ndo naanza maisha, na sio kitu kibaya. Ukiwa mkweli, Mungu anabariki kwa sababu umeshakuwa mkweli, na mahusiano yenu yatajengwa kwenye ukweli, hayatajengwa kwenye uongo. Mwambie tu ukweli, mimi niliwahi kufanya 1 2 3, mimi nimelala na wanawake wengi, nimefanya 1 2 3. Kwa sababu hata wewe kama utamdanganya ni bikra, ndio mwanaume anaweza akashindwa kujua kama kweli wewe sio bikra au ni bikra mkiwa kule, lakini atajua kwa sababu ataona wewe, mbona unajua sana, mbona unaingiza vizuri. Wengine wanaanza kujiuliza, hivi mtu anafanyagaje, hivi watu wanaanza wapi? Lakini wewe unaenda tu unaanza kumwambia fanya hivi fanya hivi, ataelewa kwamba ulimdanganya. Kwa hiyo ni vizuri kuwa wazi, kuwa muwazi kwa mwenzio.
Na ndoa yenu itajengwa kwenye misingi iliyo imara. Hiyo ndoa hakuna mwanadamu yoyote ataweza kuitikisa. Alafu wewe kama dada usipende vitu eti vya hali ya juu sana. Kwa mfano, mnafunga harusi yenu, unataka harusi sijui ya milioni ngapi huko, lakini mkitoka hapo mnabaki kwenye madeni, mnabaki mna struggle, mna madeni mengi, hata ndoa hamuifurahii. Ni bora kama mnaona bajeti yenu hairuhusu, mfanye kitu ambacho ni simple, lakini ndoa yenu itakuwa imara. Huko baadaye kwenye jubilei zenu mkifikisha miaka 25, miaka mingapi, mtakuja kufanya kitu kikubwa kulingana na uwezo mtakao kuwa nao. Lakini msiwekeze sana kwenye harusi, alafu ukitoka kwenye harusi ndoa ikashindwa kuendelea. Mkumbuke mna majukumu ya kulipa rent, mna majukumu ya kulipa vitu vingi. Kwa hiyo msije mkabaki na madeni, alafu mkiingia ndani mnaangaliana, hamna chakula, hamna hiki. Ndoa kweli, mimi nawaambia kuna vitu vingi kwenye ndoa ambavyo hamwambiwi ukweli. Mimi nataka niwaambie ukweli. Wakati unaingia kwenye ndoa uwe umejiandaa. Kitu kingine, mtoto wa kiume, hivyo vitu ambavyo mnavyovifanya masturbation, yani wewe unakuwa ni mtu ambaye wa kufanya punyeto, unafanya zile punyeto, ujue ni chukizo kwa Mungu. Wewe unapoiona sabuni unaikimbilia, unataka uende bafuni ukafanye mambo yako. Hivyo vitu ni chukizo kwa Mungu. Unatakiwa usubiri muda sahihi, umepata mke wako, mfanye tendo la ndoa, lakini sio ukiwa hujaoa unafanya punyeto, mara unafanya sijui nini. Hivyo vitu ni hatari. Cha kwanza zinakuletea hata kushindwa mishipa ya uume wako kustand vizuri, yani kuwa na nguvu. Unashindwa kuwa na ile nguvu ya kiume, utakuwa huna nguvu ya kiume. Utakuwa unamuona mkeo unaona, ah, mi nimeshazoea sabuni, au mkeo akikwambia leo nimechoka sijui nini, unakimbilia ile sabuni. Kwao ni vizuri kujitunza katika Bwana, ili ukija kuingia kwenye ndoa utafurahia ndoa yako na utakuwa imara katika ndoa, na Mungu atawabariki, atawawezesha, atawapa na watoto wazuri na mtaendelea kubarikiwa. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana na kuomba usubscribe wewe unayeniangalia, ushare, ulike na ucomment, na Mungu awabariki. I love you so much guys. Bye bye. Thank you.